Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Mambo vipi mfuataji wa Top Level TZ, ni time nyingine tena ndani ya Top Level TZ chama la wana, ukiwa na mimi Ngove Zidoni mnyama mkali. E bana, fahamu kwamba CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz amezama studio na mwanamuziki kutoka katika record label hiyo Zuchu. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa surprise kwa watu wengi sana, kwa sababu ni muda mfupi sana tangu Zuchu atambulishwe katika record label ya WCB Wasafi na tunaona wanaingia studio. Haikuwa rahisi kwa hivyo, kwa sababu tumeona kwamba wasanii wengi ambao wamepitia katika record label ya WCB Wasafi kwa kipindi ambacho wamekaa mpaka kuja kufanyia kazi na Diamond Platnumz ilikuwa ni muda mrefu sana, ilichukua muda kidogo, lakini tunaona kwamba yeye na Zuchu imekuwa ni wakati ambao tunaona kwamba wakiwa studio na picha ambazo zime make headlines siku ya jana na kusambaa kote kwenye platform tofauti tofauti zikiwaonyesha wawili hao wakiwa studio kama kuna ngoma ambayo inafanywa. Tambua kwamba mmoja kati ya producer mkali sana wa WCB Wasafi, Raiza Magic, ni moja kati ya producer ambaye anatengeneza kazi nyingi sana za Zuchu, kazi nyingi sana za Zuchu ambazo zimetoka hivi karibuni ametengeneza producer huyo mkali kabisa ambaye yuko katika studio ya Wasafi Records. Na picha ilikuwa ikionyesha Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa studio na Liza akiwa pembeni, yani kama kuna kitu ambacho kinapikwa. Fahamu ya kwamba tarehe 18 Julai ni siku ambayo Diamond Platnumz ameitangaza kwamba itakuwa ni siku sahihi ya Zuchu kumtangaza, yani I am Zuchu itakuwa ndiyo siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 itakuwa anatambulishwa rasmi kwa jamii. Watu wametambua kwamba baada ya Zuchu kuingia katika record label ya WCB, kuna EP ambayo ilitengenezwa na EP ambayo ilikuwa kubwa sana ambayo ilimtambulisha Zuchu, lakini kama Simba anaona bado hivi yale mapokezi kama hakuridhika nayo hivi. Kwa hiyo ameandaa event kubwa sana ambayo itafanyika tarehe 18 pale Mlimani City Hall, ambayo itakuwa ni event ya kumkaribisha Zuchu rasmi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Ni nafasi nyingine ambayo watu wanaona kama Zuchu anapata nafasi ya upendeleo hivi kutokana na vitu ambavyo anafanyiwa na uongozi wake, lakini pia ni kitu ambacho kinazidi kumpush zaidi, na hii kazi ambayo inasemekana kwamba Diamond Platnumz na Zuchu inawezekana ikawa ni kazi ambayo itampa ukubwa zaidi na kumtambulisha zaidi nje ya mipaka ya Tanzania, kutokana na Diamond ni mmoja kati ya msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Lakini kikubwa kuhusu Diamond ni kwamba Simba Platnumz Dangote ni mmoja kati ya msanii ambaye ametajwa kushiriki kwenye tamasha kubwa ambalo litafanyika mapema Juni 25 mpaka 28 na litamalizika Julai 2 mpaka Julai 6. Ni event ambayo ipo na mastaa wakubwa sana ambao wanaenda kushiriki katika show hiyo ambayo ina mastaa wakubwa sana wa dunia. Imekuwa ni nafasi ambayo Platnumz Simba Dangote anapata nafasi ya kuperform kwenye show kubwa sana kutokana na uwezo wake vile ambavyo anajua kulitawala jukwaa. Watu wanamjua Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii ambaye huwa anaposimama kwenye jukwaa lazima utaenjoy kwa kitu ambacho atakifanya pale jukwaani. Ye anazungumzwa kama ndio the best artist performance Africa, yani ni msanii ambaye mtumbuizaji bora kabisa katika wanamuziki wa Afrika. Ujue kwamba Afrika kuna wasanii wengi sana wakubwa, lakini nafasi hii imekuja kwa Platnumz Simba Dangote Babalao, ikiwa kuna mastaa wengi kutoka Afrika. Atakuwepo Burna Boy kutoka Nigeria, lakini pia yupo mwanamuziki mwingine ambaye anaitwa Elephant Man, lakini yupo mkali kabisa wa muziki ambaye anajulikana kwa jina la John Legend, lakini yupo Bruno Mars. Watu wanamjua Bruno Mars ni mmoja kati ya msanii mkali sana. Unaweza ukaona ni kitu ambacho kitamtengenezea heshima kubwa sana Platnumz Simba kuperform na mastaa wakubwa duniani. Watu wanajua ile nafasi ambayo huwa akipewa Platnumz Simba katika show kubwa kama hizi, kile kitu ambacho anakifanya huwa anafanya kweli kuhakikisha anafika. Huwa anakifanya kweli kuhakikisha anaonyesha uwezo wake wote ili mradi kujitangaza zaidi. Tumeona kwenye show tofauti tofauti ambazo amezipata Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika kwenye show za Sound City, show za MTV, Channel O, vile ambavyo vitu anavifanya na vikamtengenezea ukubwa sana. Lakini tumeona safari hii anaenda nje zaidi ya mipaka na kwenda kuperform na wasanii wakubwa zaidi duniani. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo itamjengea thamani zaidi na ukubwa zaidi wa kuweza kutambulika yeye kama yeye. Lakini watu wanajaji kitu kimoja, ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz Simba Dangote ni msanii ambaye amefanya vitu vingi sana mwaka 2019, mwaka 2020 pia ni mmoja kati ya msanii ambaye ameuanza vizuri kwelikweli, lakini kwa nini hakuingia katika tuzo za BET, tuzo ambazo zinasemekana ni tuzo kubwa sana za wasanii ambao ni weusi? Kwa nini Diamond Platnumz hakuingia kwenye tuzo za BET ikiwa ni mmoja kati ya msanii ambaye amefanya vitu vikubwa sana mwaka jana na mwaka huu, lakini pia ni msanii ambaye ameingiza viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube mwaka 2019 kuliko msanii yoyote kutoka Afrika? Lakini pia ni mwanamuziki ambaye ametengeneza record nyingi sana mwaka jana na mwaka huu na kuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kuweza kufikisha viewers bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia ana vitu vingi sana ambavyo ameifanya. Remix ya Yope pia ni nyimbo ambayo iliingiza viewers wengi sana, na ikiwa ni nyimbo ya Innoss'B, lakini ilipostiwa katika YouTube channel ya Diamond Platnumz, lakini hakuweza kuingizwa kwenye tuzo za BET Awards. Watu wengi wamekuwa wakilizungumzia hili, na mmoja kati ya wasanii ambao wameingizwa kwenye tuzo za BET ambao wanatoka Afrika yupo Burna Boy kutoka Nigeria, lakini pia yupo Innoss'B kutoka Congo. Innoss'B ni mtu ambaye ni mwanamuziki ambaye aliimba Yope Remix na Diamond. Labda hicho ndio kitu ambacho kilimbeba kikamfanya Innoss'B aende kwenye tuzo za BET Awards na Diamond kubaki kama kuonekana kama Diamond alishirikisha kwenye ngoma ile pale. Lakini pia kutoka Afrika yupo msanii kutoka South Africa, Sho Madjozi, ni mmoja ni ya msanii mpya kwenye tasnia ya muziki Afrika, lakini pia amepata nafasi ya yeye kwenda kushiriki kwenye tuzo za BET Awards. Lakini kutoka Afrika tena yupo Rema kutoka Nigeria, moja kati ya msanii ambaye amekuja kwa kasi kubwa sana kwenye industry ya muziki wa Afrika na kujitangaza kwelikweli. Watu wengi walishtushwa baada ya kuweza kuchukua tuzo ya Sound City pale Nigeria, na watu wengi kusema huyu dogo ana kitu gani, ana kitu gani ambacho amekuja nacho mpaka watu kumuelewa kwa kiasi hichi. Lakini unapomzungumzia Rema ni moja kati ya msanii ambaye anakuja kwa kasi sana. Sasa ni nafasi ambayo Platnumz Simba bado ana nafasi kwenye tuzo nyingi tu ambazo zitafanyika ndani ya Afrika. Ukumbuke kuna tuzo nyingi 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 sana, lakini pia kuna tuzo za Grammy ambazo bado bado kabisa. Kwa hiyo tutegemee, hatujamuona kwenye BET Awards, lakini tutaweza kumuona kwenye tuzo za Grammy ambazo ni kubwa zaidi. Sasa ni nafasi ambayo watu wanamuona Simba Platnumz Simba akiwa studio na Zuchu kutoka kwenye mapumziko ya muda mrefu sana, na kusemekana kwamba anatengeneza albamu yake, na watu wengi wanaona kama Diamond Platnumz sasa hivi yuko busy sana na studio. Watu wengi wakiziona picha ambazo zinapostiwa kwenye mtandao wa Instagram ambazo anaziposti yeye mwenyewe Platnumz, wanamuona mara nyingi sana akiwa studio, mara nyingi akiwa na Liza, akiwa na S2 Kids, kwa sababu ndio maproducer wake ambao wanatengeneza ngoma zake mara nyingi sana. Kwa hiyo watu wanakuja kumuona Platnumz na Zuchu, na ikiwa Zuchu tarehe 18 mwezi wa 7 kuna kitu ambacho, yani kuna jambo lake ambalo linaenda kufanyika pale Mlimani City, labda ni maandalizi ambayo wanaandaa kuhusiana na hiyo event, yani ngoma kali ambayo itakuja kusindikiza hiyo event, na kitu ambacho kinasemekana kwamba ni nyimbo ambayo itatoka hivi karibuni tu, ni nyimbo ambayo karibuni watu wanaweza kuisikia, nyimbo ya Zuchu featuring Diamond Platnumz. Lakini watu wengi sana wameelezea kuhusu ya ujio wa ngoma hiyo, ikiwa mwanamuziki kutoka katika record label ya WCB Wasafi, namzungumzia Mbosso, alikuwa ni mtu ambaye wa kwanza kuposti picha ambayo ilikuwa ikionyesha Platnumz na Zuchu, lakini pia chini akaandika ujumbe fulani hivi kama kuashiria kuna nyimbo kubwa sana ambayo inakuja hapo chini. Sasa watu wategemee kuona vitu vikubwa sana ambavyo vinasemekana kwa Platnumz na Zuchu, lakini pia kwa shirikisho kwenye show kubwa sana ambayo itafanyika na mastaa kubwa sana duniani.
Hizi ni nafasi ambazo huwa zinakuwaga chache sana kwa wanamuziki ambao wanatokea Afrika, lakini pia ni nafasi chache sana ambazo utamuona mwanamuziki kutoka East Africa anakwenda kushiriki kwenye show kubwa kama hizo. Kwa hiyo watu tutegemee vitu vikubwa kutoka katika record label ya WCB kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Zuchu ni nafasi nyingine tena. Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha comment yako, unaionaje hiyo kwako, imekaaje? Acha comment yako ili mradi tuweze kwenda sawa, ili mradi utishe zaidi. Lakini ili uwe mfuatiliaji namba moja wa Top Level TZ, unaweza ukabonyeza alama ya subscribe, kisha ukakaa kidogo ukabonyeza alama ya kengele upate update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Hey, yo, yo, yo boy Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.